Huko mkoani Mtwara, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza halmashauri zote nchini kuwahamisha wakazi mabondeni ili kuepusha maafa ya mvua kubwa zinazotabiriwa kuanza kunyesha mwezi Machi mwaka huu. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo alipokuwa akiwafariji waathirika wa mafuriko mkoa wa Mtwara katika mkutano wa hadhara alioufanya katika uwanja wa Mashujaa mjini Mtwara. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasili katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kufanya ziara, lengo kubwa likiwa ni kuwafariji wahanga wa mafuriko wa mkoa huo, ambapo amefanya mkutano wa hadhara wa kuzungumza na wananchi katika uwanja wa Mashujaa. Kabla ya waziri mkuu kuzungumza, mkuu wa mkoa Halima Dendego alianza kwa kutoa taarifa ya mafuriko hayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadi tunasimama hapa, jumla ya nyumba 2177 zilipata madhara. Nyumba 878 zimebomoka, nyumba 88 mapaa yake yaliyezuliwa na nyumba 1211 zilizingirwa na maji na wakazi wake kukosa makazi kwa muda, na kwa kweli wamepoteza vitu vingi vyenye thamani kubwa.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara na wakazi hao, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alianza kwa kuwapa pole wahanga wote wa mafuriko na kisha akatumia mkutano huo kutoa agizo.
Leo hii nimefanya ziara mkoani Mtwara, lakini naishia hapa hapa manispaa kwa jambo moja tu kubwa la kuja kuwapa pole wahanga wa maafa yetu ya mafuriko yaliyojitokeza wiki moja mbili zilizopita, maafa ambayo yametokana na wingi wa mvua nchini yaliyolazimisha serikali sasa tuanze kujigawa kuona namna ya kuwasaidia Watanzania wanaopata maafa kama haya ambayo wana manispaa Mtwara mmeyapata. Poleni sana. Lakini taarifa za hali ya hewa, taasisi inayotabiri hali ya hewa wameendelea kusema kwamba mvua bado zinakuja mwezi wa tatu, tena ni kubwa kuliko zilizopita. Kwa hiyo ni vyema wale wote mlioko kwenye maeneo chepechepe kaanza kupisha na kukaa maeneo salama. Wale wote mlioko kwenye maeneo hatarishi, anzeni kutafuta maeneo salama ya kuishi. Halmashauri zote nchini zihakikishe kwamba wananchi wanakaa maeneo ambayo hayafikiwi na maji, na hasa kwa mvua ambazo zinakuja. Tukishafanya hilo, tutakuwa tumeshaepusha vifo na matatizo mengine yanayoweza kujitokeza ambayo yanaweza kuwakwaza kwenye maisha ya wananchi wa kawaida.
Kwa kuwa mkoa wa Mtwara unaongoza hapa nchini kwa kilimo cha zao la korosho, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaona si vema akamaliza mkutano huo bila kuzungumzia suala la korosho.
Nataka tuwahakikishie, mimi nikiwa ni miongoni mwa wabunge wa mikoa inayolima korosho, tutahakikisha kwa pamoja tunasimamia kuondoa ubabaishaji uliojaa kwenye zao la korosho.
Awali Waziri Mkuu aliweza kukutana na viongozi wa mkoa kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali zinazohusu maendeleo ya mkoa wa Mtwara pamoja na changamoto zake. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.